Hivi Ruby atakuwa amepotelea wapi? Na kama mpango wa kutoroka nilipanga mimi na yeye na alinikatalia, sidhani kama anaweza kuondoka peke yake. Na yule dogo White, kwa nini ameniuliza swali la mtego kama lile? Hapa kutakuwa kuna jambo, itabidi nifanye kitu.
Vipi, mbona unakimbia kama mpoteza ramani?
Kaka, huwezi amini huko nilipotoka nilichokiona. Yaani uchawi usikie tu kwenye masikio, lakini sio kushuhudia. Yaani nimekutana na uchawi live, nimeushuhudia kwa macho yangu.
Wewe unazungumzia uchawi? Sio uchawi tu, hata uganga unaongezeka kila siku. Unatambua kama Bwana Nyao sasa hivi kawa mganga? Eh? Na hivi ninavyozungumza, Chumvinyingi kachukuliwa na mizimu, kapelekwa huko, kaenda kukabidhiwa mikoba. Hatufahamu atakaporudi hapa atakuwa chifu wa waganga au atakuwa gwiji wa wachawi.
Kwa hiyo unamaanisha Chumvinyingi amepelekwa mizimuni?
Eh. Sikia nikwambie, wewe bado mtoto mdogo, ila ukikua utaviona vingi sana zaidi ya hivi.
Barua hii hapa imekuja na tumeipokea. Bado hatujafungua hii barua mpaka tupate uhakika kutoka kwako wewe mwenyewe. Tunachotaka kujua na mjombako kabla hatujafungua barua hii na kuijibu, ni kweli mimba ni ya Mudi Pepe?
Mama, ukweli ni kwamba mimba hii ni ya Mudi Pepe mama.
Mjomba wangu Shami, una uhakika? Tusije tukafanya hili jambo. Hili ni jambo la heri na ni jambo kubwa kwa mtu kwenye maisha yake. Tusije tukampakizia mtu kitu ambacho si chake.
Mjomba, kama angekuwa anahusika mtu mwingine juu ya hili mimi ningeliweka wazi. Ila ukweli ni kwamba mimba ni ya Mudi. Kama hii mimba angekuwa anahusika na mtu mwingine mimi ningewaweka wazi. Na isitoshe mimi nimeshajifunza na makosa huko nyuma. Kwa hiyo siwezi kuongea uongo jamani, mimba ni ya Mudi.
Kaka, Ninachoshukuru Mwenyezi Mungu, Shami ametoa majibu aliyoyatoa.
Naam.
Je, Shami, uko tayari kuolewa lini na mahari yako wewe ulipanga iwe kiasi gani?
Mama, hii swala la kuolewa mimi nipo tayari mamangu, hata kesho tu ndo ipite. Na ishu ya mahari, mimi nipo tayari, hata msaafu tu mimi nitaolewa jamani.
Jamani, mimi nafurahi, mimi narudisha majibu, kesho aje kuoa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema mama. Karibu ndani mamangu.
Niingie humo ndani kwako. Ukaniue kama ulivyomuua mwanangu na ukamzika. Kimya kimya.
Mama, Ruby ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa ndoa. Sina roho kiasi hicho cha kumuua mke wangu Ruby.
Hayo machozi yako ya kinafiki. Yaani huwezi ukanishawishi nikuonee huruma. Kilichonileta hapa ni binti yangu. Umenisikia? Kama umemzika niambie. Mimi nimeshasimama sasa hivi kwenye misiba. Si unaona nimetoka kwenye msiba shemeji yako. Sasa na kama huyo pia umemuua, nipe maiti ya mwanangu niende nikazike.
Kaka vipi?
Darau, ulichokizungumza ni kweli. Nimefika katika ile nyumba vizuri tu, lakini wakati nataka kuondoka nimegeuka nyuma nikakutana na maiti amebeba maiti mwenzake, lakini ile hali ilinipelekea mimi nishikwe na hofu na kuondoka.
Kaka, lakini mimi si nilikwambia ile nyumba ina mauzauza, ina mabalaa makubwa. Na hapo shukuru Mungu umeona tu hivyo hawajakuchukua. Wangekuweka mateka kama mimi kakaangu.
Lakini wakati natoka kule nikakutana na yule rafiki yangu Mabuti. Aliniambia sio hivyo tu, hadi waganga sasa hivi wameongezeka, na hata mchumba wako ambaye nilikuwa nimemfuata kule Chumvi Nyingi anasema kwamba amechukuliwa na mizimu na amepelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Anasema ni mbingu ya sita, sijui kwenda kupewa uganga.
Mizimu? Kaka, uongo, sio mizimu. Ni hao wamemteka mpenzi wangu kaka. Kaka, mimi nilijua tu ile nyumba sio nzuri mimi jamani. Sasa mimi nafanyeje jamani?
Lakini hajasema hivyo.
Yule hajui chochote kuhusiana na ile nyumba. Mimi ndo nafahamu kila kitu kakaangu. Kakaangu mimi mpenzi wangu mweza kwa kaka, nisaidie mimi.
Basi we usilie, tumsubiri kaka arudi, alafu tutajua tutafanya nini.
Lakini mama, Ruby sijampiga hata kofi. Hata kofi mamangu. Labda kosa langu ni kumwambia na ujauzito. Ndio chanzo cha kuondoka yeye.
Ulimuuliza na mimba. Kilikushangaza nini mimba yake? Wewe ni kaka yake au babake? Ulivyomuoa? Kwa nini ushangaza na mimba? Sasa nakwambia hivi. Jua leo likizama, asiporudi Ruby, nakwenda polisi kukushtaki. Nakwenda kukushtaki. Unajua hukumu yako? Mtu aliyeua utanyongwa. Na nikirudi tena hapa, ukiona huu mguu unakuja tena hapa kwako, labda ujifukie chini ya ardhi, ndio itakuwa salama yako.
Mimi nataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda nanyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni.
Zimo rinda ritatatata. Zimo rinda ritatatata. Zimo rinda ritatatata. Zimo rinda ritatatata.
Chendu Zimo tata. Chendu Zimo tata. Chendu Zimo tata.
Umeniita, una shida gani?
Mkuu, zumuni langu kuja hapa. Mkuu, mimi naomba nitoe kwenye chama cha uchawi.
Umeshauriwa na mtu ama ni wewe mwenyewe?
Hapana, ni mawazo yangu mwenyewe.
Sisi tunaangalia mguu wa kuingia, sio wa kutoka. Hivyo ukishajiunga na chama chetu hauruhusiwi kutoka. Nadhani mnatambua kwamba niko kwenye mapambano makubwa sana. Mpaka muda huu naongea, Chumvi Nyingi ametoka kwenye himaya alikuwepo, amesharudi hapa kwa ajili ya mapambano. Mnavyoniitaita hivi mnanisumbua, mnanichelewesha kukamilisha kazi yangu. Nitalishughulikia pindi nikirudi. Nadhani unaweza kwenda.
Sawa mkuu.
Samahani dadangu kupigia simu ya dharura.
Unajua mi hapa nimeshajihisi kama vile na mkosi. Hapo unavyoona mama katoka hapa, mama yake Ruby, mama yake kabisa mzazi, ameongea maneno ya vitisho kwamba anahitaji mwanaye, la sivyo atanipeleka polisi. Anadai kwamba mtoto wake nimemuua mimi na hukumu yangu ni kunyongwa.
Mbona kama imefika mbali sana, lakini kidogo namuelewa mama, kwa sababu yeye ndo ana uchungu na mwanaye kuliko hata sisi. Labda nijaribu mimi nitoke hapa niende nikaongee naye, kwa sababu yule amefiwa, ametoka kufiwa na sasa hivi mwanaye tena amepotea. Kwa hiyo ana maumivu mara mbili. Hayo maneno aliyoongea ni lazima aongee kwa sababu ana maumivu. Mimi nitatoka hapa niende niongee naye kwa sababu yule ni mwanamke mwenzangu. Labda mimi anaweza akanisikia ili atupatie muda kidogo tuweze kumtafuta.
We kwenu hamna wakubwa eh? Hii inaitwa mama mkani mwanao.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona. Naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu. Ni kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Ukienda.